Of course, moja kati ya sekeseke ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii of course, na lilikuwa Rise Up na Mange Kimambi kupitia katika app yake, lakini pia baadaye alikuja kulileta katika akaunti yake ya Instagram. Ni kuhusiana na mtu mzima Keshaz Salon. Keshaz Salon, kwa mtu ambao mfahamu, yeye alikuwa akifanya ishu za kuongezea madada shepu na kutoa mafuta tumboni pamoja na pembezoni mwa tumbo. Imradi kukufanya mwanamke uwe na flat tummy, lakini pia kukuongezea mahips. Ndo issue ambayo alikuwa akiifanya, sijui unanielewa. Sasa wadada wengi walikuwa wakilalamika na kutuma jumbe mbalimbali kuhusiana na huyo Keshaz, kwamba anawafanyia mambo ambavyo ni ndivyo sivyo, sijui unanielewa. Sasa Mange Kimambi alizungumza, lakini pia akaifikisha mpaka kwenye ngazi za juu za serikali. Tulimuona Waziri Gwajima ambaye tunafahamu ni waziri wa jinsia, wazee na watoto pamoja pia na wanawake, akawa ametagiwa sana kwenye page ya Mange Kimambi na akawa anasema kwamba anafanya kitu ambacho ni violence na anatakiwa serikali imchukulie hatua za kisheria. Lakini pia in spite of all that, watu wakawa wanamhatak EBITOKE kwa sababu tunafahamu EBITOKE ni mpenzi wake, yani Keshaz ni mpenzi wa EBITOKE. Sasa EBITOKE kwa kipindi chote hicho alikuwa amekaa kimya, hakuwa anazungumza chochote. Sasa juzi na jana pia EBITOKE ameamua azungumze chochote kuhusiana na hii issue ambaye imekuwa ikiendelea kuhusiana na mtu mzima Keshaz. Sasa EBITOKE aliposti picha yake hiyo ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako na kuandika kwamba hivi: hebu acheni kunitagi kwenye posti zenu za kipuuzi, mi mwenyewe ni kama nyie tu, sijawahi kuliona mai zangu. Akawa ameweka na emoji za kucheka, akawa ameweka na hashtag akaandika, wadada mlikuwa mnaombaga wenyewe bana, na alikuwa akiwanyima mlikuwa mnamrekodi kaka wa watu. Lakini pia mbali na hapo alikuja akaandika posti yake hii akasema, sina mtoto wala sijawahi kuzaa, ila Keshaz alikuwa ni project tu, na huyu Keshaz na mheshimu kama kaka yangu, kwa hiyo please mnipumzishe na Keshaz, sio bwana wangu. Akasema mimi na Keshaz ni marafiki na tunaheshimiana sana. In short, sijawahi kubeba mimba wala sina mtoto, wanaojua wananijua vizuri, ndo maana wananielewa ninachokimaanisha. Unanielewa? Kwa hicho ndo kitu ambacho EBITOKE amekizungumza na kuomba kwamba apumzishwe kutagiwa katika hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea la huyo Keshaz. Sijui unanielewa? Anyways, tuambie una chochote sehemu ya comment kuhusiana na hili sekeseke la Keshaz, na je, wewe ni moja kati ya mwanamke ambaye umetamani pengine kuongezewa makalio, kutolewa mafuta tumboni na ishu nyingine kama hizo? Ulishawahi kwenda kwenye moja kati ya saluni ukakutana na haya mashtaka ambayo kama mtu mzima Keshaz amekuwa akituhumiwa na baadhi ya wadada mbalimbali katika mitandao ya kijamii, mambo ambayo amekuwa akikutana nayo saluni kwake? Tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.